Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini, wenyeji wa milima ama milimani karibu na mji wa Maragwa wanaendelea kutaabika baada ya nyumba zao kuathirika na mafuriko. Wakazi hawa wanailaumu serikali kwa kukosa kutengeneza mabomba ya kupitisha maji taka, jambo linalosababisha maji haya kufurika na kuingia nyumbani. Baadhi yao wamelazimika kuhama makwao kutokana na hali hiyo. Wakazi hawa wanaishi kwa hofu ya kupatwa na magonjwa. Wanasema kuwa wanakumbwa na mafuriko mara mbili kwa mwaka. Sasa wanataka viongozi kuhakikisha mitaro imezibwa.
Na shida ile iko hapa ni ya mafuriko. Mafuriko hii inaenda mara mbili kwa mwaka na inajaa kabisa, inaharibu vitu, na ikinyesha mtaro haikuwagi imetengenezwa. Kwa hivyo shida ni mtaro haitengenezwi. Kwa hivyo badala maji iende, maji kwanza inakuja huku inajaa, inachukua level fulani. Ikishachukua level fulani inaenda polepole, kwana maji inainamishwa pande hii.
Lakini tuna tabu sana makao huku jili kuna maji tele, na tukienda dukani yani twatokea tu kishida shida. Mtu akishatokea barabarani ndio atoka kukavu, lakini akiwa huku ni mashida, harufu yenyewe, umvu.
Tunaogopa kwa sababu hiyo maji inajaa hata kwa nyumba, hata pahali tunakaa hatuna maji.